Kwa kweli nina kila sababu ya kuwashukuru MO Dewji Foundation kwa ushirikiano wenu, lakini pia na hospitali ya MOI kwa ushirikiano wenu kwa ajili ya kambi hii maalum kwa watoto wetu wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Hivyo basi, ninawasihi wazazi kutoka mikoa yote wasikose, washiriki kambi hii. Tafadhalini sana wazazi, hii ni kwa faida yetu. Ninaomba sana katika tarehe hiyo, tarehe 13 mwezi wa 4 mshiriki. Asanteni sana.
Asante sana. Basi kufikia
Tumeanza kuwahudumia ni muda mrefu, nafikiri toka mwaka 2000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni idadi kubwa sana ambayo tumekuwa tukiwahudumia, lakini katika kufanya tathmini yetu tunaona kwamba bado kuna watoto wengi ambao hawajafikiwa na hii huduma. Kwa hiyo kama alivyosema kiongozi wangu na wasemaji waliotangulia, tunahitaji hawa watoto sasa hivi waje wapatiwe matibabu, wasifichwe. Kuna watu ambao wanawaficha majumbani, wengine wameanza matibabu alafu wakapotea, lakini hii ni fursa ya kipekee. Wale ambao hata walianza matibabu mwanzoni wakapotea, hii ni fursa ambayo wanaweza wakaja wakafanyiwa uchunguzi na gharama zime kama tulivyoambiwa, gharama zimeshalipiwa. Kwa hiyo tunaomba wazazi, walezi, jirani, kama unamfahamu mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, popote pale Tanzania hii, tafadhali tafadhali mlete ili aweze kupatiwa huduma. Lakini pia tunapenda kusisitiza kwamba MOI ni taasisi ya serikali, ni taasisi ya umma. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wana hili tatizo wanapata huduma mwanzo mpaka mwisho, na tunashukuru taasisi ya MO Dewji Foundation imetuhakikishia kwamba itahudumia watoto kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mbali na kufanyiwa uchunguzi, upasuaji, lakini bado wataendelea kutusapoti wakati tunaendelea kuwafanyia uchunguzi ule wa mara kwa mara wanapokuja kliniki. Kwa hiyo niwaombe wazazi, ndugu, jamaa, popote pale utupigie simu namba, naomba nizitaje hizi namba, utupigie simu namba 0767 296 992. Nitarudia 0767 296 992 na namba 0788 888 196. Narudia 0788 888 196. Hawa ni maafisa ustawi wa jamii ambao watakuwa tayari kupokea maswali kama kuna changamoto na kuhakikisha kwamba zoezi zima tunawafikia wazazi na zoezi zima linaenda kama tulivyotarajia. Asanteni sana.
Labda nianze tu kwa kuanza kujibu swali la kwanza kwamba tunapata wagonjwa wangapi kwa siku. Kwa utaratibu wa hospitali tuna wagonjwa wa nje na tuna wagonjwa wa ndani. Kwa hiyo tunaposema tunapata wagonjwa wangapi kwa siku, tunamaanisha wagonjwa wa nje ambao wanakuja hospitali kwa ajili ya kupata huduma, watoto ambao wana vichwa vikubwa na mgongo wazi. Kwa wiki tuna kliniki tatu za kuona hawa wagonjwa, lakini tuna kliniki maalum kwa ajili ya hawa watoto ambayo inakuwa ni siku ya Jumanne kama leo asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Na kwenye kliniki hii kwa uzoefu wetu tunapata kuona watoto kuanzia 40 kwenda mbele ambao wanakuja wakiwa na matatizo haya. Lakini sisi tumeanza kufanya nikianza kujibu swali la pili sasa, tumeanza kuona hawa watoto tangu mwaka 2000 kama mlivyoambiwa, na mwanzo tulikuwa tunaona wagonjwa kwa mwaka walikuwa 400 zamani hizo za miaka 2000, 2001, 2003 walikuwa sio wengi sana, lakini sasa hivi tumeweza kwenda kuona wagonjwa zaidi ya 1000 kwa mwaka. Na niseme tu kwa operation hawa watoto kwa upande wa upasuaji wana chumba chao cha upasuaji binafsi, yani cha kwao kabisa cha MOI ambacho kipo kwa ajili ya watoto tu. Kwa hiyo kila siku tunawafanyia operation zaidi ya watoto watatu kila siku. Kwa hiyo Huduma zao ni endelevu, zinaendelea kila siku tunatoa huduma. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuanzia kwa siku yenye wiki ya siku 5, watoto watatu kwa siku, tuseme kwa wastani, chukua watoto wachache, watoto watatu, inakuja watoto 15. 15 mara 52, nafikiri unapata picha ambao ni watoto wangapi tunawafanyia kwa mwaka. Lakini tu pia nipende kuongezea neno kidogo hapa. Kwenye taasisi ya MOI, hapa ndipo kituo ambapo watoto wengi wanapata hii tiba ukilinganisha na kituo chochote kwenye ukanda huu wa eneo hili la Afrika ya Mashariki. Na pia kunapatikana tiba mbalimbali za magonjwa haya, tiba za kibobevu na tiba ambazo ni kubwa kabisa duniani zinatolewa pia hapa MOI za matatizo haya. Sasa swali ambalo limeulizwa kuhusu, sijui ungelirudia tena ile swali kwamba ni
Mnaona watoto 50, lakini kama ulivyo sana ni kubwa sana, watoto zaidi ya 1000.
okay.
Mnafikiri nini kinakuwa kikwazo cha kuweza kuwafikia watoto wengi kwa maana ya miundombinu ama nini tutasema uwezo wa madaktari ambao tunaona kwamba ni wachache kuweza kuhudumia watoto wengi?
Ya, asante sana. Ni kweli kwamba watoto tunawaona kwa ujumla ni wengi na tumepanga watoto 50. Lakini kwa nini hii tofauti ya 1000 na hao 50 ambao tunataka kutoa huduma? Kwanza, watoto hawa wanatoka Tanzania yote, sio watoto ambao wanatokea Dar es Salaam peke yao. Wale ambao wanatoka mbali wengi wanakuwa na matatizo mengi ya kijamii ambayo yanasababisha wasiweze kupata kuweza kuyafikia matibabu hapa. Kwa hiyo tunapokuwa na wadau, chama cha wazazi kile cha Athbati, idara yetu ya ustawi wa jamii, wahisani kama MO Dewji wanatusaidia kuhakikisha kwamba wale walioko huko wanawafikisha. Kwa wakati mwingine wakati wanawaleta unaweza usiwaone wakija kwa wingi kwa pamoja. Kwa hiyo wakati mwingine ndio tunapofikia maamuzi ya kukaa na kufanya kambi kama hizi ili kwanza kupeleka taarifa, lakini pamoja na kupeleka taarifa kuhakikisha kwamba wanapata msaada wale ambao wako mbali waweze kufika kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo nia na madhumuni haswa ya kambi hizi ni kuhakikisha wale ambao hawajapata hii bahati ya matibabu kwa sababu mbalimbali za kijamii, kifedha na vinginevyo, basi waweze kupata hiyo huduma. Kwa hiyo mkakati huu ni katika kuliziba hilo pengo la wale ambao hawawezi kufikia matibabu haya. Labda niishie hapo.
Bajeti yetu, kwa sababu pia hatukuwa tunajua ukubwa wa tatizo ukoje. Kama pilot tumesema mwaka huu tunaanza na watoto 50. Lakini kama watakuwa ni wengi zaidi, nadhani ofisi tutakaa, tutaweka mambo sawa. Hilo haitakuwa ni changamoto. Kwa hiyo watu wasiogope, waje kuhudumiwa. Na labda nirudie tu tarehe 13, hiyo ndio tarehe ya msingi. Tarehe 13 saa 2 asubuhi madaktari bingwa hapa Muhimbili MOI watakuwa hapo kwa ajili ya kuona watoto, kwa sababu uchunguzi au kabla ya zoezi lenyewe ya huduma yenyewe ni muhimu ili kuweza kuwatambua na kuweka kwenye orodha kujua kwamba ni watoto wangapi. Kwa hiyo hilo ni eneo muhimu sana, wananchi walifahamu, wawahi saa 2, wawahi, huduma itaanza, na wakija pale watu wamejipanga vizuri watapokelewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.